Siku ya Kimataifa ya Kupinga Ukatili dhidi ya Wanawake huadhimishwa kila mwaka tarehe 25 Novemba. Siku hii muhimu inatumiwa kuinua uelewa kuhusu aina mbalimbali za unyanyasaji ambao wanawake wanakutana nao duniani kote, na inaanzisha siku 16 za uhamasishaji dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia ambazo huisha tarehe 10 Disemba, siku ya haki za kibinadamu. Siku hii ilirasimishwa na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 2000 baada ya azimio ambalo lilitaka hatua za kimataifa dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia, yani GBV. Tarehe 25 Novemba ilichaguliwa kuadhimisha mauaji ya masista watatu wa Kikatoliki, Mirabel Patricia, Minerva na Maria Teresa, ambao walikuwa wanaharakati wa kisiasa katika Jamhuri ya Dominika. Wanawake hawa mashujaa waliuawa kikatili mwaka 1960 kwa maagizo ya dikteta Rafael Trujillo kutokana na upinzani wao dhidi ya utawala wake dhalimu. Masista hawa walishambuliwa na kuuawa wakiwa wanarudi nyumbani wakitoka kuwatembelea mabradha wa Kikatoliki waliokamatwa na mfalme huyo kisa kueneza Ukristo. Tukio hili lilionyesha hatari kubwa wanazokutana nazo wanawake wanaopinga dhulma katika jamii. Azimio la Umoja wa Mataifa la 48 kati ya maazimio 104 la mwaka 1993 lilielezea unyanyasaji dhidi ya wanawake kama kitendo chochote kinachosababisha madhara au mateso ya kimwili, kingono au kisaikolojia kwa wanawake, na kuanzisha mfumo muhimu wa kushughulikia masuala haya duniani kote. Kwa mwaka 2024, Siku ya Kimataifa ya Kupinga Unyanyasaji dhidi ya Wanawake ina kauli mbiu inayohamasisha watu binafsi na mashirika mbalimbali kuchukua hatua dhidi ya gender based violence, yani GBV, ukatili wa kijinsia, ikisisitiza kuzuia na kusaidia wahanga. Juhudi hizi za kuendelea kuongeza uelewa na kuhamasisha mabadiliko ni muhimu katika kupambana na unyanyasaji dhidi ya wanawake. Tanzania inatarajia kuadhimisha siku hii kupitia mikakati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mbio za Stop GBV Marathon ambazo zitahamasisha jamii kuchukua hatua dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia. Tukio hili halitakuwa tu jukwaa la kukuza afya ya mwili, bali pia ni fursa ya kujadili masuala ya GBV na mikakati ya kuzuia. Ripoti iliyotolewa na Umoja wa Mataifa inasema katika kila dakika 10 mwanamke mmoja anauawa, na bara la Afrika limevunja rekodi ya kuwa na viwango vya juu vya wanawake kuuawa na wapenzi wao au wanafamilia. Wanawake zaidi ya 21,700 waliuawa Afrika mwaka 2023, ikifuatiwa na bara la Amerika na kisha Oceania. Unyanyasaji dhidi ya wanawake unajumuisha aina mbalimbali, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kimwili, mila hatarishi kama vile ukeketaji wa wanawake, yani FGM, na ndoa za watoto. Pia kuna unyanyasaji wa kiuchumi unaozuia upatikanaji wa rasilimali na unyanyasaji wa kisaikolojia unaojumuisha udanganyifu au ulaghai. Nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla, unyanyasaji dhidi ya wanawake ni tatizo kubwa linaloathiriwa na desturi za jamii na mifumo ya kisheria. Tafiti zinaonyesha kwamba karibu asilimia 44 ya wanawake waliowahi kuolewa kwenye umri wa miaka 15 mpaka 49 wamepitia unyanyasaji wa kimwili au kingono kutoka kwa wenzi wao wa karibu, na idadi kubwa ya wasichana wanazalishwa kabla ya kufikia umri wa utu uzima, yaani miaka 18, hali inayoongeza udhaifu wao dhidi ya unyanyasaji. Licha ya mageuzi ya kisheria yaliyolenga kushughulikia GBV kama vile mabadiliko chini ya mpango wa mageuzi ya sekta ya sheria LSRP, utekelezaji unabaki kuwa dhaifu. Desturi za kijamii mara nyingi zinaenda kinyume na kinga za sheria na kuacha wanawake wengi bila msaada wa kutosha. Serikali ya Tanzania imeanzisha mikakati kadhaa ya kupambana na ukatili wa kijinsia, yani GBV, ikiwa ni pamoja na kampeni za uhamasishaji wa umma na mageuzi ya kisheria. Hata hivyo, changamoto bado zipo kutokana na mitazamo ya kijamii na utekelezaji hafifu wa sheria za ulinzi. Siku ya Kimataifa ya Kuondoa Unyanyasaji dhidi ya Wanawake ni ukumbusho muhimu wa mapambano yanayoendelea dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia Duniani kote. Siku hii inatoa wito wa hatua za pamoja kuhakikisha kwamba wanawake wanaishi bila unyanyasaji na dhulma.
Maktaba.